County as let us just say the pastoralism people.
Na watu wanne wa familia moja wameaga dunia baada ya kuteketea wakiwa ndani ya nyumba baada ya moto kusababishwa na watu wasiojulikana. Kisa hiki kimetokea katika kijiji cha Boiman, Nyandarua Magharibi usiku wa kuamkia leo. Miongoni mwa walioaga dunia ni mama mwenye umri wa miaka 85, mwanawe wa kike mwenye umri wa miaka 36 na wajukuu wawili, mmoja akiwa na miaka 10 na mwingine miaka 15. Kulingana na familia ya marehemu, moto huo ulianza saa 7 za usiku walipokuwa wamelala. Mmoja wa wanafamilia alisema kwamba waliamshwa na kelele kutoka kwa wane hao wakiomba kuokolewa, huku juhudi za kuokoa zikigonga mwamba, kwani moto huo ulikuwa umesambaa zaidi.
Kijiji. Yeye alikuwa na furaha kwa kila mtu, hata kwa kila hapa nyumbani kwetu. Mimi naomba serikali kuanzia gavana, seneta wetu wote, hata women rep na MCA wote wasikie tu kilio chetu, wakuje tu watusaidie tu.
Lakini wakati watu walikuja, moto ulizidi yani kuwaka sana na ukatushida.
Ningeomba usaidizi ndio kuwasaidia kuwapumzisha hao watu wanne, kwa sababu kuna gharama ya mochari, kuna gharama ya preparation ya mazishi. Ndio tunaomba kwa wakati huu, na pia haki kwa familia ya mzee ya Mama Beatrice Ngema.
Naam, mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.